Sasa mafunzo yapo kwa ajili pamoja na kukupa knowledge na skill, lakini pia yanabadilisha hiyo attitude, mtazamo wako kwa mambo, si ndio? Yanabadilisha. Kwa hiyo yaruhusu haya mafunzo yako ya kubadilisha utendaji wako. Kwa hiyo tukienda huko vituoni kwetu, wanaorudi Meta, mnaoenda Kezi, wanaoenda Ifisi, sijui na vituo vingine mlikotokea. Nimeambiwa vilikuwa vimealikwa vituo 22, si ndio? Na si haba vimeweza kuhudhuria vituo 18. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwenye kituo chako utakaporudi, tafadhali tuone mabadiliko. Mabadiliko, long term mabadiliko ni kupunguza vifo au ikiwezekana kuviondoa kabisa. Lakini short term ni hii mifumo, kubadilisha mifumo zetu kama nilivyosema, rufaa, namna ya kurufaa wagonjwa, kubadilisha attitude yako, namna ya kumkea mtoto anapozaliwa, kutunza joto lake na vitu kama hivyo, kama alivyosema hivyo, kutoa vitamin K na nini na nini. Hivyo vyote ambavyo tunaweza kufanyia kazi ndani ya muda mfupi, twende tuanze kufanyia kazi. Na wale waliotuteua kule waone kabisa kwamba kuna mabadiliko.
Kwa jina naitwa Dr. Rehema Marando, ni daktari bingwa bobezi wa watoto wachanga ambaye inapatikana hapa katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Na siku hii ya leo tumekuwa na mafunzo ya siku mbili ambayo tumeanza siku ya jana tarehe 7 na tarehe 8 kwa ajili ya kuwajengea uwezo wafanyakazi au watoa huduma wa afya katika vituo vya afya na hospitali zinazotuzunguka. Katika mafunzo haya tumechukua watumishi wa afya kutoka mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Songwe kwa lengo kuu la kuwaboreshea uwezo kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto wachanga. Kama tunavyofahamu, takwimu zinaonyesha vifo vya watoto wachanga ni vingi katika mkoa wetu wa Mbeya, katika Tanzania na katika dunia kwa ujumla. Takwimu zinaonyesha watoto wachanga vifo vyao ni karibia asilimia 47 kati ya watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa bado tuna kazi kubwa kuweza kuvipunguza vifo hivi, na katika takwimu ambazo ziko Tanzania, takriban katika vizazi hai 1000 watoto 20 wanafariki ambao ni watoto wachanga. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu ya kuweza kujengeana uwezo ili kuweza kupunguza vifo hivi. Kuna ambao wako katika vitengo hivi wanafanya kazi, lakini kuweza kujua kama kuna vitu vipya vya kuweza kuboresha kwa ajili ya kuhudumia watoto hawa, na kuna ambao hawajaweza kupata mafunzo haya ili waweze kufahamu ni jinsi gani wanaweza wakafanya ili kuweza kutoa huduma yao katika ubora. Hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kauli mbiu yetu ni kutoa huduma, lakini kufundisha pamoja na kufanya utafiti. Sasa katika upande wa kutoa huduma ni kitu ambacho tunakifanya kila siku, tunatoa huduma, lakini tumeamua kujikita sasa katika kufundisha, lakini mafunzo tunayoyatoa ni yale mafunzo ambayo yamepitia pia na yamefanyiwa utafiti. Kwa ndio hasa lengo la kutoa huduma hii katika warsha hii au katika mafunzo haya. Na katika mafunzo haya tumechukua watu katika vituo vya afya katika maeneo mbalimbali. Tumechukua wanaofanya katika upande wa labor ward kule ambapo mama anajifungua ili kuwajengea uwezo huko, ili mtoto kabla hajafika katika kituo, katika upande ambapo wanachukua watoto wachanga na kuwatibu, au amekutana na nesi ambaye amepata mafunzo mazuri kule anapompokea kwa mara ya kwanza. Lakini pia tumechukua huduma wa afya kutoka theater, ikiwa mama amejifungua kwa operation na kutana na mtoa huduma ambaye tayari amejengewa uwezo mzuri kabla hajafika katika wodi ya watoto wachanga. Na pia tumetoa wafanyakazi upande wa clinic kule ambapo mama anampeleka mtoto kwa ajili ya kupima uzito na kuchukua chanjo. Pia yule mtoa huduma awe amepata mafunzo yaliyo sahihi kumhudumia mtoto huyu na aweze kutambua dalili za hatari hata kabla mtoto hajapata matatizo makubwa. Na pia tumewachukua hata wale ambao watumishi wa afya katika upande wa kliniki za kawaida tu ambapo mama anampeleka mtoto wake, ili kila mmoja aweze kufahamu dalili za hatari na aweze kumhudumia mtoto kwa usahihi zaidi, bila pia kuwasahau wale wanaofanya katika kitengo cha watoto wadogo katika zile wodi za watoto wachanga, nao waweze kutoa huduma iliyo bora, lakini huduma iliyo sahihi yenye viwango ambayo imefanyiwa tafiti mbalimbali.
Kwa hiyo sababu ambazo zinaweza zikapelekea kwenye kuongeza hii idadi ya vifo kwa watoto wachanga ni swala mtambuka. Kuna sababu ambazo zinaweza kuzuilika na kuna sababu ambazo hazizuiliki. So lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha hawa watoa huduma ya afya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikazuilika, na kwa namna hiyo tukapunguza hivi vifo kwa watoto wachanga.
Magonjwa ambayo vitu au matatizo ambayo yanaweza kuzuilika ni kwa mfano birth asphyxia, lakini pia watoto ambao wanazaliwa na maambukizi kwenye damu, yani nasema kwamba ni infection. Lakini pia swala zima la kuangalia namna gani pia tunaweza tukazuia mtoto kuzaliwa kabla ya muda wake, yani mtoto njiti.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Menard Nyondo, ni daktari katika hospitali ya WATA. Kwanza nipende kuwashukuru waandaaji wa mafunzo haya kwa sababu kwangu mimi binafsi yamenisaidia sana katika kujifunza hasa mambo mbalimbali ambayo nilikuwa siyafahamu na ambayo ninaamini kwa haya mambo yataenda kunisaidia katika kuboresha huduma za watoto baada ya kujifungua katika kituo chetu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa hatuyafanya, lakini kupitia mafunzo haya yametusaidia, na naamini kwamba nitakavyokwenda kuwasaidia wenzangu nitawapatia pia mafunzo haya pia ambayo nimeyapata mahali hapa, nitashirikiana nao, nitajulisha mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuanze kuyafanyia kazi, ambayo ninaamini kwa kupitia hayo mambo basi tutaboresha sana huduma za watoto baada ya kujifungua. Kwa hivyo ninashukuru sana kupata mafunzo haya mahali hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Emina Marandu, natokea hospitali ya wilaya ya Kyela, ni daktari katika wodi ya watoto. Kwa hiyo haya mafunzo kwangu mimi nimeona ni ya muhimu sana na yamenisaidia kwa maana kwamba tunafanya kazi katika miongozo ya jinsi ya kuwalea hawa watoto wachanga na nini, lakini bado vifo vinakuwa vingi. Lakini tunapokutana hivi, kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwamba sisi tunawaletea wagonjwa ambao labda wamezidiwa, ila kuna vitu ambavyo tungeweza kuvifanya moja kwa moja pale kwenye facility tuliopo. Mfano kama mtoto ambaye ni mchanga wiki 32, leo tumejifunza kwamba tunaweza tukamsaidia kwa kitu chepesi kama karatasi ambayo ni ya plastic tu. Lakini advanced areas unakuta kuna issues kama za warmers ambavyo kwetu economical na nini kunakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hapa tunaboresha kwamba kuna ile ambayo unaifahamu, lakini kwa hii hata kidogo ulichonacho unaweza kumsaidia mtoto na kuokoa maisha. Kwa hiyo naamini kutokana na mafunzo haya mimi nitakuwa kama mdau wa afya ya watoto, yananisaidia mimi pamoja na wale wenzangu, maana tunafanya timu kupunguza vifo vya watoto, na sio tu kupunguza ila kuboresha maisha, kwamba mtoto akizaliwa awe na afya njema, uzito sawa, akili nzuri pia, na vile vile ni katika kujenga taifa.